Kutokana na uwepo wa tatizo la afya ya akili hususani kwa wanafunzi, kwa kuliona hilo, taasisi ya wanafunzi wa elimu ya juu TAHLISO pamoja na hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe imeingia makubaliano ya kukabiliana na tatizo hili la afya ya akili, na hapa viongozi wanaeleza zaidi dhima ya wao kuingia makubaliano na hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe.
Naitwa Zainab Kitima, ni rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, kwa kifupi TAHLISO. Leo tarehe 18 tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya makubaliano na management ya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Dhumuni hasa ni kwanza kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na changamoto hii, na ikiwa tumeona ni kwa kiasi kikubwa kwamba vijana wamekuwa wakitajwa kuwa ni waathirika wakubwa wa changamoto hii ya afya ya akili. Hivyo imetulazimu sisi kama wawakilishi wao, kwa sababu vijana hawa pia unawazungumzia wasomi wa vyuo vikuu na wanafunzi wa vyuo vya kati. Kwa hivyo zipo changamoto nyingi ambazo zinawakabili na zinapelekea wao kuingia kwenye mambo kama haya. Unajua hao sisi tunatoka kwenye familia tofauti tofauti. Kuna masuala ya kiuchumi ambayo mwanafunzi yuko chuoni kwa ajili ya kusoma, lakini katika kuendea harakati za kutimiza ndoto zake anaweza kuwa anakutana na vikwazo kadha wa kadha, yakiwemo masuala ya kiuchumi, lakini affairs zozote zile, mahusiano na mambo mengine, kwa sababu na yeye pia ni binadamu. Na hayo sasa yanatutaka sisi kama viongozi wao au wawakilishi wao kuhakikisha tunatengenezea mazingira mazuri au tunahakikisha tunajitahidi kuona ni namna gani tunakabiliana na changamoto ambazo wao wanakutana nazo kabla ya changamoto hizo sasa za masuala ya afya ya akili hazijakuwa afya ya akili kabisa. Sisi tunatakiwa kuchukua hatua za mwanzoni kabisa, kwa maana ya kuwa na awareness ya kuhusu masuala haya ya afya ya akili.
Sawa, kumekuwa kuna wimbi la wanafunzi aidha kujirusha magorofani, kujiua, wengine kuchukua hatua hiyo. Labda hiki mnakiwekaje? Inaweza kuwa ndo sababu ya nyinyi kuweza kuja huku.
Okay, asante sana. Hiyo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapelekea sasa changamoto walizonazo. Unajua sisi wanafunzi tupo vyuoni, lakini sisi tunatoka kwenye jamii. Kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba mambo ambayo yanaweza kutokezea. Tuna affairs, yani kwa maana tuna mahusiano, lakini tuna maisha yetu ambayo yanatukabili huko tulipotoka, familia zetu, kila mmoja anapokuwa tunakutana darasani, lakini tunatoka kwenye mazingira tofauti tofauti, hayafanani. Sasa mtu kushindwa kukabiliana na zile changamoto anazokutana nayo akiwa kwenye eneo la chuo au mazingira yake ya masomo, na anaona pia hana mtu sahihi wa kumwambia au hajui wapi akaliseme jambo lake. Hiyo pia inaweza kusababisha au kupelekea vifo na mambo mengine kama hayo. Watu wanapata stress na mambo, misongo ya mawazo na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Kwa hivyo hiyo pia ni moja ya sababu ambayo imetufanya sisi kuona kuna umuhimu wa sisi kushirikiana na hospitali hii ya Mirembe.
Mahusiano ya kimapenzi yanatajwa sana kwamba ni moja kati ya sababu ya wanafunzi wengi kujichukulia hatua na hata kufikia hatua ya kujiua. Hii kama kiongozi unasemaje? Mmewahi kufanya tafiti mkaona kwamba hilo linaweza kuwa ni moja kati ya sababu?
Okay, ni kweli ndugu mwandishi, na mimi nikuambie tu kwamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi ni afya pia, kwa sababu ili tujue pia na wewe uko sawa, kuna stages za maisha au za ujana ambazo mtu anapitia. Sasa kutokupata tu ule usahihi wa namna gani ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo za mapenzi, kwa sababu kama tunaona wanafunzi wanakuwa vyuoni ni wanafunzi, lakini mwisho wa siku wanaenda kutengeneza familia, ndo hawa wanakuwa wafanyakazi, wanakuwa watumishi kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kuwepo kwa mahusiano ya kimapenzi ni kweli tunajihusisha, lakini si kwa ubaya, ni kwa sababu tu ya maisha ambayo ni utaratibu wa kawaida wa ukuaji wa binadamu. Lakini sasa namna gani ya kukabiliana nayo, hiyo nayo ndo changamoto inapoanzia.
Naitwa Paul Lawala, ni mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Kwanza nipende kufungua kidogo kwa kusema afya ya akili ni afya. Lakini leo tumesaini makubaliano na TAHLISO.
ambayo ni jumuiya ya vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Sasa makubaliano haya na maana gani? Ya katika muktadha wa afya ya akili ni kwamba kwanza tunalenga afya ya akili kwa maana ya kwamba ni ule ustawi wa mtu katika nyanja za kifikra, hisia na tabia ambayo inasimamia maisha ya binadamu kwa ujumla wake. Sasa kwa jinsi ilivyo, mara nyingi tunatambua magonjwa zaidi kuliko afya yenyewe, sio? Tunajua tu kwamba kabla mtu hajaumwa anakuwa ana afya. Sasa makubaliano haya yanakwenda kuanzisha utaratibu ndani ya vyuo wa kuweka misingi ya elimu ya afya ya akili popote pale wanafunzi walipo, kupata hamasa, kuelewa afya ya akili binafsi na kuchukua hatua pale ambapo mtu mmoja mmoja anaweza kuwa na changamoto. Na inaenda kutengeneza pia mifumo ya kupeana habari au kupeana taarifa ndani ya vyuo kwa lengo la kuunganisha jumuiya ya wanafunzi pamoja na jumuiya za utawala wa chuo kwa lengo hasa la kutatua changamoto pale ambazo zitatokea baada ya elimu ya afya ya akili kuwa imesha enea sawa sawa, kupitia kwa maeneo machache kama klabu za afya ya akili kwenye vyuo, ambayo itakuwa daraja kati ya uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi wenyewe.
Sawa, labda kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini mmekubali kusaini na wanafunzi, kwamba huko ndo kuna vyanzo vingi au matokeo yapo mengi huko?
Jumuiya ya wanafunzi ni sehemu ya jamii. Maana nimezungumza kuhusu jamii kwanza, lakini jumuiya ya wanafunzi ni sehemu ya jamii ambayo kwa wakati fulani inakuwa chuoni. Utakuwa una watu kama milioni 1 hasa sasa hivi katika vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu. Lakini wale watu wanaweza kuwa wanafunzi wale watakaa pale kwa labda kwa miaka 3 kulingana na kozi zao. Sasa kipindi kile wako chuoni, kuna nyakati ambapo wao wenyewe watahitaji kuwa na, wanaweza kujikuta watahitaji kwanza kupata elimu, na elimu ambayo itawasaidia kuondoa changamoto katika hali binafsi. Lakini kama ambavyo maisha ya binadamu yapo, ni kama ulivyoniuliza ni kwamba hiyo ni sehemu mojawapo ya jamii. Kuna watu kwenye familia, kuna watu kwenye mahala pa kazi, kuna watu kwenye maeneo ya viwandani na kote. Kwa hiyo elimu ile inasaidia kama msingi wa kuhakikisha kwamba watakapokuwa wametoka vyuoni inakuwa ni chachu ya kuenda kubadilisha jamii watakapoenda kuishi. Na wanafunzi wengine ambao watadahiliwa mwaka huu na miaka mingine, tukiendelea kufanya hivyo kwa miaka mingi ijayo, maana yake ni kwamba watu wanaoishi kuanzia sasa watakaopita vyuoni miaka miwili mitatu baadaye watakuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya ya akili nini na namna gani watapambana na changamoto kama zitatokea. Kwa sasa tunajitahidi kuhakikisha kwamba wale wagonjwa ambao wanatufikia, ifahamike tu pia kwamba sio wale wote wenye changamoto au wagonjwa wanatufikia, sio wote. Lakini kwa wale ambao wanatufikia kwa miezi hii, miezi mitatu iliyopita, hatujaona ongezeko kubwa sana, kwa sababu sasa hivi tumeongeza elimu na wale wanaofika kupata matibabu tunawawekea misingi mizuri ya tiba na wanawahi kurudi kwenye maeneo yao ya walikotoka kwenye jamii. Kwa hiyo tupo vizuri.
Okay, unalipi sasa la kuambia wale ambao wanakuwa wanawasimamia wagonjwa pindi ambapo wanakuwa wameanza dozi na kuanza kuja kurudi nyumbani?
Pengine kwa wale ambao tayari walishakuwa na changamoto na wamekuja kwenye huduma yetu na tumewaanzishia utaratibu wa au mpango wa tiba na wamerudi kwenye jamii, ombi letu tu ni kwamba jamii iendelee kushirikiana na sisi ili ule mpango wa tiba ambao wametoka nao uendelee ukiwa kwao kule walipo na kuendelea kuwafuatilia kwa pamoja kuhakikisha kwamba yale matatizo hayawarejei tena.
Tunaweza tukasema kwamba jamii inaweza ikapelekea changamoto ikaongezeka kama hawatakuwa wanawajali na kufuata misingi ambayo imewekwa na
Kabisa kabisa. Kwa ushahidi wa ufuatiliaji unaonyesha kwamba kwa wale ambao wameruhusiwa na wakashindwa kufuatilia ile mpango ambao wameanzishiwa hapa, ni rahisi sana kurejewa na yale matatizo iwapo kama familia zao au ndugu zao au maeneo yao ambako walitoka walikuwa hawana uwezo wa kufuatilia yale ambayo tuliyapanga huku. Kwa hiyo wito ni tu ni kwamba tuhakikishe kwamba mle mpango ambao tumeuanza huku basi uendelee kufanyiwa kazi pamoja kuhakikisha kwamba wale wanabaki kwa salama.
mkurugenzi. Labda sasa kama una la kumalizia lolote.
Napenda kutoa wito tu kwamba Kwa jamii ya Tanzania popote ilipo, kwenye familia, kwenye eneo la kazi, kwenye kokote ambapo tupo, tuanze kuweka thamani kwenye afya ya akili, kwa sababu afya ya akili ni afya na ndio kitu kinachoongoza maisha yote. Tukiwa na afya ya akili tutakuwa na tija, tutakuwa tunaweza kutekeleza majukumu yetu ambayo tunayo kwenye eneo la kijamii tulionayo, na ndio ufanisi na ndio taifa na ndio ukuaji wa maeneo mengine ya kijamii na kiuchumi.
Jina langu ni Hawa Lawrence Isa, mwazini mkuu, Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, TAHLISO. Kumekuwa na ongezeko kubwa la changamoto ya afya ya akili kwetu sisi wanafunzi na jamii kwa ujumla. Hii yote inatokana na sababu mbalimbali ambazo zinajitokeza na ni maisha ambayo tunayaishi. Ikiwemo sababu ya uchumi, kukuwa na changamoto ya uchumi kwetu sisi wanafunzi na inakuwa inatuathiri sana kwa sababu unawaza unaishi vipi, unakula nini wakati tupo vyuoni. Tunashukuru serikali imetuletea mkopo, tunapata pesa za kujikimu, lakini bado changamoto inabaki matumizi, ni jinsi gani tunaweza kuitumia ile pesa. Licha ya kuwepo na pesa, licha ya serikali kutoa mkopo, lakini bado wanafunzi tunashindwa kuitumia kupelekea changamoto ya akili. Kitu kingine ni mambo ya mahusiano. Tunaingia kwenye mahusiano tukiwa bado hatujajiandaa kiumri, kiakili. Kwa hiyo tunakutana na vitu ambavyo tunashindwa kuvihandle. Ukiangalia pia upweke. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi anakosa right place ya kwenda kuongelea tatizo lake, ya kwenda kuongelea changamoto inayomkumba. Hivyo inampelekea yeye yani kuwa na matatizo tofauti tofauti. Na hivyo tunavyoona ndio changamoto za akili. Sababu changamoto nyingi zinatokea na inapelekea matatizo mengi. Kuna wanafunzi wengi tunaona wanajirusha kwenye magorofa vyuoni. Kuna wanafunzi wengi tunaona wanakunywa sumu mpaka kufa. Hii yote ni changamoto ya afya ya akili, ila tunashindwa kuligundua kwa sababu wote tunajiona ni wazima. Na mbaya zaidi, huwezi kumwona mtu kwa kumtizama. Tunatofautiana kitabia. Kwa tabia moja ya mtu, ambaona mtu ni mkimya, anakaa peke peke yake, unaona kama ni hali ya kawaida. Lakini hapana, na sisi wenyewe tunashindwa kukusanyika, kuchangamana na wenzetu na kuweza kuongea, jamani, mimi na changamoto 1 2 3. Kwa hiyo tunabaki tumekumbatia changamoto zetu na tunaona solution ni kwenda kujiua, kujirusha, kunywa sumu, kuchukua maamuzi magumu ambayo pengine yanaleta athari kubwa katika jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama TAHLISO na kama wanafunzi tunaomba taasisi mbalimbali kushirikiana na sisi katika hili jukumu la kuweza kutatua hii changamoto kwa wanafunzi wenzetu. Tunaomba sapoti yao yoyote ile ili tuweze kulipeleka ile gurudumu na kuweza kutatua hizi changamoto zinazosababishwa na afya ya akili. Afya ya akili imekuwa ni tatizo kubwa kwa sisi wanafunzi. Tunafeli masomo kwa sababu ya hizi changamoto. Lakini tukiwa na platform nzuri vyuoni, tukiwa na washa mbalimbali, tukiwa na semina, tukiwa na midahalo kuhusiana na afya ya akili, hii itatusaidia sisi kupunguza haya matatizo na hivi vifo vinavyotokea kutokana na changamoto ya afya ya akili.
Kwa majina naitwa Michael Musa Olomi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, lakini pia ni katibu seneti wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini Tanzania TAHLISO kwa mwaka 24-25. Kwa mtazamo wangu kama mwanafunzi kama mdau wa afya, tatizo la afya ya akili kwa wanafunzi limekuwa kubwa sana kwa sababu ya, naweza kusema pia kwa sababu ya mazingira ambayo wanafunzi wanayaishi. Unakuta mwanafunzi alikaa sana alivyokuwa yuko shule ya hizi elimu za awali, kwa maana elimu za sekondari, amekaa sana shule za bweni, unakuta hajachangamana sana na watu. Na unakuta asilimia kubwa wanaosababishwa, yaani wanaopata changamoto za afya ya akili ni yule mtu ambaye hajapata muda mwingi wa kukaa na watu kwa pamoja, kuzungumza, kufurahi, kucheka. Kwa anapoenda katika kundi kubwa la watu anapata wakati mgumu sana kuchangamana na wenzake. Kwa hiyo inampelekea kupata, yaani kuwa na muda mwingi sana kukaa, yaani kukaa peke yake, anakuwa anakaa na upweke. Na ukishakaa tu kwa upweke unakuwa na mawazo ambayo ni tofauti. Kuna msemo unasema kwamba an idle mind is the workshop of the devil.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiwa huna cha kufanya, akili imedumaa, huchangamani na watu, automatically utakuwa na changamoto ya afya ya akili.
Okay, unaona Kusaini huku kwa makubaliano haya itasaidia kwa kiasi gani kupunguza matatizo kwa wanafunzi?
Nadhani kupitia mkataba huu ambao tumeweza kusaini na hospitali ya afya ya akili, nadhani kutuongeza chachu ya kupunguza matatizo ya afya ya akili, kwa sababu kama walivyoahidi hospitali hii kwamba watakuwa ni sehemu ya kutoa elimu, na wameongeza ile maeneo ambayo wataweza kuyapitia kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi, ili mwanafunzi aweze kujua kwamba bila afya ya akili huwezi kuwa na afya. Waweze kujiamini kwamba afya ya akili sio tatizo kubwa sana, lakini pia waweze kuwa na uelewa wa afya ya akili, wajiepushe na yale mazingira ambayo kupelekewa na afya ya akili. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza kama walivyoahidi wao, waende kuwa chachu ya kutuweza kutokomeza tatizo hili la afya ya akili kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo kuna cases tofauti tofauti za wanafunzi, unakuta mwanafunzi amejinyonga bila sababu ya msingi, labda sababu ya kimapenzi, sababu ya ukosefu wa kitu fulani amejinyonga. Sio kama amejinyonga kwa kupenda, ila ameamua kujitoa uhai kwa sababu ya changamoto za afya ya akili. Hajapata ile elimu. Hajapata ile elimu, kwa unakuta kwa sababu ya ile changamoto ya akili, kama nilivyosema hapo awali kwamba ule msemo unaosema an idle mind is the workshop of the devil, automatically mtu ambaye amekaa kipwekepweke atakuwa na mawazo ya kujitoa uhai. Kwa nadhani naweza kutoa ushuhuda kwamba kwa wanafunzi wengi wanapoteza uhai kwa sababu ya matatizo ya afya ya akili.
Naitwa Maua Sarungi, ni kamishna wa afya kutokea TAHLISO. Nikiwa kama kamishna wa afya, kwanza kabisa
Yaani tuambie ni tukio gani ambalo uliwahi kuliona likaona kabisa hii ni tatizo la afya ya akili, tunahitaji msaada.
Haya. Nikiwa kama kamishna wa afya, nipo karibu sana na mawaziri wa afya vyuoni, lakini pia nimewahi kutembelea baadhi ya vyuo vingi kwa asilimia kubwa. Katika ziara zangu za mara kwa mara na ukaribu wangu na wanafunzi wa elimu ya juu, nilikuja kugundua kuna changamoto za afya ya akili wanafunzi wa elimu ya juu tunazipitia, hasa hasa katika masomo, masuala ya kifamilia na mahusiano. Hapa kwenye mahusiano ndo changamoto ipo kubwa sana. Unakuta mtu anajiingiza katika mahusiano, anakuwa na expectations kubwa sana katika mahusiano yale, alafu mwisho wa siku anakuja, yani anakuwa na matarajio makubwa katika mahusiano yale, mwisho wa siku anakuja kuumizwa. Katika kuumizwa kule, hii pia tunasema kuna namna mtu anakuwa na msongo wa mawazo, anashindwa kufuatilia masomo yake, anashindwa hata kufaulu vizuri katika masomo yake. Hii watu wengi huwa wanachukulia kama ni msongo wa mawazo, lakini msongo wa mawazo hii ni changamoto ya afya ya akili, na mtu asipotibiwa haraka inaweza ikampelekea kupata ugonjwa wa afya ya akili. Na niseme tu mambo mengine, masuala ya kifamilia, unakuta mtu katoka katika familia yao ana hali ngumu ya kimaisha, anazuiwa kufanya mtihani kisa hajalipa ada. Muda mwingine ni mmoja wa wanafunzi ambao labda hajanufaika na boom, umeona boom na mkopo. Kwa hiyo unakuta anajiingiza katika vitendo vya wizi. Nilikutana na kesi mtu kajiingiza katika vitendo vya wizi. Kujiingiza katika vitendo vya wizi, chuo kinataka kumsimamisha masomo na kama sio kumfukuza kabisa. Unakuta binti yule akaingia katika msongo wa mawazo, nini afanye? Na hata akipata msaada wa kusaidiwa kielimu bado anakuwa na ule wasiwasi kulingana na namna alivyokuwa attacked kwa vitendo vya wizi alivyovifanya ili tu kuokoa elimu yake. Kwa kuona haya nikaona kuna umuhimu wa kuingia makubaliano na hospitali ya afya ya akili, ikiwezekana na ikibidi katika vyuo vyetu hivi kuwe kuna wataalamu wa afya. Yule mtu anapopata changamoto au anapopata tatizo, anaenda moja kwa moja kwa yule mtu wa ushauri nasaha, tunaweza tukasema au counselors. Anapata ushauri, anashauriwa, anakuwa counseled, anapata uelewa na hata anapata tiba ya kimawazo kupitia zile changamoto anazozipitia. Changamoto zipo nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana ambazo wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu wanazipitia. Hizi ni baadhi tu. Na ili kupata uhakiki wa hizi taarifa za changamoto, katika siku ya kesho tarehe 20 mwezi wa 12 tunazindua tunaita ni Google Form ambayo inakuwa ni questionnaire. Yaani nikisema questionnaire namaanisha ni form ambayo itakuwa ina maswali yenye lengo la kufanya utafiti kwa wanafunzi wa elimu ya juu wana uelewa gani juu ya masuala ya afya ya akili, na watasema ni changamoto gani wanazipitia na ni kwa namna gani wanakabiliana nazo.
Kutokea katika majibu ya utafiti tunaoenda kuufanya, ambapo maswali yatazinduliwa siku ya kesho, tutapata sehemu ya kuanzia na kujua ni namna gani tutawasaidia wanafunzi wa elimu ya juu, ikiwa ni sehemu ya makubaliano yetu kati ya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na Jumuiya ya Taasisi ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO kupitia Kamisheni ya Afya.
Ripoti kamili kutokea hapa Mirembe jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.